Wakati tukio lilitokea, nilikuwa senta kule, nilienda kwenye msiba tena mwingine.
Yeah.
Baada ya pale akaja mama kwenye saa 12 hiyo akaja akakuta tukio limetokea.
Mm.
Baada ya pale akakimbia sasa kuja kuniona, kunipa hiyo taarifa ya tukio.
Mm.
Nilitoka senta huko nikaja na mimi nikaongozana kuja mpaka nikafika kwenye tukio hapa kwangu.
Mm.
Nilipokuja nikaona kweli limetokea. Mtoto wa saba,
Mm. Alikuwa anaitwa nani?
jina anaitwa Pendo Charles, ana miaka 22. Kwenye ukoo wetu bado sijasikia tena, ni mara ya kwanza kabisa hapa kutokea tukio kama hili la kupigwa radi mtoto au mtu au binadamu. Sehemu yoyote ile, hata kwa baba mkwe sijasikia kabisa tukio kama hili. Mvua ilikuwa kidogo tu, yani manyunyu manyunyu ndo ikatokea sasa.
Naitwa Mary Bukwimba.
Mm. Alikuwa ni mtoto wako wangapi? Alikuwa na miaka mingapi?
Wa 2001.
Alikuwa tayari ameolewa?
Aliolewa. Ilikuwa saa 12. Alikuwa ndani humo hapo sebuleni.
Mm.
Hamna, alikuwa anakaa tu anatengenezea watoto alale.
Okay. Baada ya hapo ndo radi ikampiga radi.
Mpiga alikuwa yupo na watoto wadogo wadogo alikuwa nao.
Okay. Kwa maana umesema ni mtoto wako wangapi? Ni wa pili au wa kwanza?
Hamna.
Mama msaidie mama.
Ni mtoto wake wa mwisho, sio wa mwisho.
Ni
Alipozaliwa huyu akazaliwa watu, yani wakaja wawili tena mbele yake.
no. Alikuwa na mtoto
Wa saba.
Ana mtoto mmoja.
Wa saba.
Ni wa saba. Mm.
Hata sisi ilitushangaza, maana haikuwa mvua kubwa, bali yalikuwa ni manyunyu tu ya kawaida, ila mngurumo wa radi ndio ukawa umezidi.
Mm.
Kwanza tu ni watoe wasiwasi kwamba wasio wanalipeleka huko kwenye masuala ya ushirikina. Hiyo ni swala gumu, maana mshirikina hatujamuona.
Mm.
Hii ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Pindi mvua zinapoanza kunyesha, tuhakikishe tu tunazima simu.
Okay.
Yawezekana taarifa nilizozipata marehemu alipigwa radi, lakini kulikuwa na simu ambayo ilikuwa inachajiwa.